Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 17, 2024, siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema daa yaongoza kwa dawa za kulevya, biskuti zake bado tishio mtaani. Dar es Salaam yaongoza kwenye dawa za kulevya, biskuti zake bado zipo mtaani. Na adaiwa kumuua mwanawe kisa kujipaka kinyesi. Adaiwa kumuua mwanawe kisa kujipaka kinyesi. Lakini katibu mkuu wa zamani East Africa achunguzwa. Katibu mkuu wa zamani East Africa achunguzwa. Na kuna habari kubwa inayosema vita ya uhalifu mtandaoni. Timu ya pamoja Wizara ya Habari, Polisi, Mahakama, DPP kunasa wahalifu kidijitali. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na NEMC yazipa hospitali miezi mitatu taka zake zitoweke. NEMC yazipa hospitali miezi mitatu taka zake zitoweke. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini deni la serikali kwa vyombo vya habari la tikisa bungeni. Deni la serikali kwa vyombo vya habari la tikisa bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Kwenye gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele inaandika waziri mkuu aliyepigwa risasi bado anatibiwa. Ni wapi huko? Basi gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari kwa kina. Ujenzi wa barabara Ifakara Kihansi kwa lami waiva. Ujenzi wa barabara Ifakara Kihansi kwa lami waiva. Lakini kuna habari inayosema Samia kidedea uhuru wa vyombo vya habari. Rais Samia kidedea uhuru wa vyombo vya habari. Tanzania yaongoza East Africa kimataifa ya 97. Na serikali yaja na mifumo mitatu jumuishi. Ni mifumo gani? Basi gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaandika benki ya Azania, wakulima wa chai wasaini makubaliano. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Makamba awasili China kwa ziara ya kikazi. Huyo ni January Makamba awasili China kwa ziara ya kikazi. Katika makala mahakama ziongeze kasi kutekeleza maelekezo ya Samia utendaji wa haki. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Samia avunja rekodi vita dawa za kulevya. Samia avunja rekodi vita dawa za kulevya. Balaa la wanafunzi 194 wapewa mimba mwezi mmoja. Balaa la wanafunzi 194 wapewa mimba mwezi mmoja. Lakini mikoa sita vinara wizi wa kimtandao yani kwa. Mikoa sita vinara wizi wa kimtandao yani kwa. Na serikali yaahidi kutoa fedha zote zilizopitishwa na bunge. Serikali yaahidi kutoa fedha zote zilizopitishwa na bunge. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti ya Tanzania Leo inaanza na habari ukurasa wa 3, Dr. Samia azidi kuipaisha sekta ya kilimo. Dr. Samia azidi kuipaisha sekta ya kilimo. Lakini ukurasa wa 4 wa Tanzania Leo, DCP Misime atoa ufafanuzi maombi ya ajira mpya za polisi. Lakini uzinduzi amazing, Samia Mwinyi washtua dunia, washangazwa na vivutio vya utalii. Nyota wa filamu za China ashiriki. Hiyo ni filamu mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, ikimjumuisha nyota wa filamu China na kushiriki kwenye hiyo filamu. Lakini ni Samia na Mwinyi washtua dunia, yashangazwa na vivutio vya kitalii nchini Tanzania. Nape ataja malengo 28 ya wizara 2024-2025. Lakini wanafunzi 194 Momba wapewa mimba ndani ya siku 30. Huyo ni mkuu wa mkoa atoa neno. Wanafunzi 194 wapewa ujauzito. Lakini kambi ya upimaji moyo kufanyika leo na kesho ni wapi? Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema bajeti wizara ya habari usipime. Ndani ya gazeti lako la Wamachinga kuna bajeti wizara ya habari usipime. Lakini serikali ya onya wauza dawa za dawa holela mikononi. Serikali ya waonya wauza dawa holela mikoani.
Lakini watuhumiwa 10,522 wa dawa za kulevya watiwa mbaroni nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Madaktari waonya shinikizo la damu kutesa wakubwa na watoto nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na haitofungani ya NMB jamii ilivyotua kibabe soko la hisa London. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema NEMC yatoa miezi 3 hospitali zijenge miundombinu ya taka hatarishi. Lakini Nape, sekta ya habari nchini imeimarika. Huyo ni Nape Nnauye asema sekta ya habari nchini imeimarika, huku Dr. Mpango kumradhi, inasema mipango ya Rais Samia sekta ya habari imeleta matokeo chanya. Majaliwa atoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Dr. Mpango, viongozi watumishi wa serikali wanayo nafasi kubwa kusimamia matumizi rasilimali nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Nasema Dr. Mpango, viongozi watumishi wa serikali wanayo nafasi kubwa kusimamia matumizi ya rasilimali nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye ulimwengu wa michezo. Kuna nini asubuhi ya leo? Tunaanza na habari la Uelekeo. Gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo linaandika kinda kutoka Hispania aichezea Stars Saudi Arabia. Lakini Azam hakuna udalali biashara ya Faisal. Azam wasema hakuna udalali biashara ya Faisal. Sina ubaya na Simba. Huyo ni Mwigulu wasema yeye ni mdau wa michezo hana nongwa. Ni Mwigulu Nchemba asema sina ubaya na Simba, yeye ni mdau wa michezo. Lakini Mayele azidi kung'ara Misri. Huyu ni Fistoni Kalala Mayele azidi kung'ara Misri, ni baada ya kupachika mabao kadhaa kwenye timu yake siku ya jana. Lakini tukiachana na gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba Dodoma Jiji dimbani leo Jamhuri, makocha wafunguka kuhusu mchezo huo. Yanga Ihefu watunishia na misuli nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Ni mtanange mzito huo Simba na Dodoma Jiji, lakini Yanga na Ihefu watunishia na misuli. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania leo na lenyewe kwenye michezo, Yanga nguvu zote sasa FA. Lakini fulu mziki Simba kuivaa Dodoma Jiji leo. Fulu mziki Simba kuivaa Dodoma Jiji leo. Hatima ya Inonga ya zua hofu ndani ya Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Nipashe linaandika Gamondi, Yanga bado haijafikia malengo yake. Huyo ni kocha Gamondi asema Yanga bado haijafikia malengo yake, asema msimu haujaisha, bado hawajachukua kombe la FA, awataka wachezaji wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Huyo ni kocha Gamondi asema Yanga bado haijafikia malengo yake. Lakini Simba kuendeleza msako nafasi ya pili. Simba kuendeleza msako nafasi ya pili. Hiyo ni vita ya nafasi ya pili kati ya Simba na Azam. Leo ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji kuitafuta nafasi ya pili. Lakini kimataifa Ten Hag, hiyo ni habari ya kimataifa inasema Ten Hag asisitiza Fernandes atabaki Man United. Huyo ni kocha mkuu wa Manchester United Erik Ten Hag asisitiza Fernandes atabaki Manchester United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Machinga na yenyewe kwenye michezo naandika Mwamnyeto yupo sana Yanga. Huyu ni nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, habari inasema yupo sana Yanga. Lakini Maximia aipigia hesabu Yanga CRDB Federation Cup. Jobu atajwa beki bora kijana nchini. Jobu atajwa beki bora kijana nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Na gazeti la Mwanahabari kwenye michezo naandika Azam yatua Mwanza kuiwinda Coastal Union nusu fainali kombe la TFF. Azam yatua Mwanza kuiwinda Coastal Union nusu fainali kombe la TFF. Hiyo ni kombe la shirikisho. Lakini Manchester United wamtamani Ollie Watkins. Manchester United wamtamani Ollie Watkins. Lakini Chelsea kupata pauni milioni 5 masharti uhamisho wa Hazard. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, ni habari ya kimataifa ya michezo. Pata gazeti lako la Mwanahabari kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.